بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى أن تقوم القيامة. أما بعد، bila shaka sifa za ukamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala jalla fi ula. Nashukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zote ambazo alizoziteremsha kwetu sisi kama waja wake. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa siku ya jana alipotujalia kuwa na uhai kuweza kutenda yale ambayo yakufidisha pia hapo siku ya mwisho. Fanaqulu alhamdulillah, kwa hilo tunasema alhamdulillah. Tunasema alhamdulillah kwa siku ya leo ambayo Allah tabaraka wa taala aturejeshea nyoyo zetu ili tuweze kuamka na kuwepo katika siku ya leo ni moja miongoni mwa neema zake Allah tabaraka wa taala. Fanaqulu alhamdulillah. Na iwapo Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kuwepo kwa siku ya kesho pia, basi tunuie kusema alhamdulillah rabbil alamin. Shukrani zote ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa na rehma tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala azimteremshie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote wale waliojitahidi kushikamana na mafunzo yake na maelekezo yake hadi siku ya mwisho. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atujalie katika wale ambao walisikia maneno yake na wakafuata matendo yake na maelekezo yake katika umma wake kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, ndugu zangu Waislamu, popote pale mlipo, kwa mara nyingine tunatanguliza radhi na tunatanguliza msamaha labda kwa wale ambao walitusubiri katika muda wa wiki mbili kwa kutokuwepo kwa dharura ambazo zilikuwa ziko nje kabisa ya uwezo wetu. Naomba Allah tabaraka wa taala azidi kutupatia nguvu na juhudi na moyo kadhalika, tuwepo kila mara ili tufidishane katika yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza nayo. Ndugu zangu, shukran lakum jami'an, Allah kulipeni kila la kheri, na namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ninadhani na imani ya kwamba leo au karibuni tutaanza mwezi mtukufu ambao mwezi mkubwa sana, ni mwezi ambao ulipewa cheo kikubwa sana na Allah tabarak wa taala. Na kama mlivyosikia, baada ya kutaka ruhusa kiongozi wetu Sheikh Umar, nilipendelea niweze kufungua mada mpya kabisa na ili tupumzikishe mada ambayo tulikuwa tunaenda nayo, nayo ilikuwa ni mada ya as-sala. Na alhamdulillah kwa wale ambao walikuwa wakitufuata, tulikuwa tumefikia katika mlango wa nini, wa an-nawafil, zile sunna ambazo ni za kablia na baadia. Ama kwa hilo insha Allah tutarejea katika mada hizo baada ya mwezi mtukufu Ramadhani, na tukawa tumeona midhali tumeingia na tunamkaribisha mwezi mtukufu na mwezi mkubwa, mgeni aliyekuwa mzuri sana, naye si mwingine ni Ramadhani. Anatuingilia katika siku ambazo Allah ametujalia kuwa wazima, tukijiandaa kwa moyo na tukijiandaa kwa nafsi na tukijiandaa kwa hali na mali, ili tuweze kuogelea katika mwezi huo na kuukaribisha ukule kuukaribisha, ili tupate neema na thawabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa wala hakuwahi kuziandaa katika miezi mingine. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, nifuate insha Allah. Yani darasa la leo litakuwa hasatan yani kwa ajili ya mwezi mtukufu Ramadhani, huenda tukafaidika yani katika darasa hilo. Na Kabla sijaanza kabisa na kujulisha kwamba mada hii ya asiyam katika kitabu cha Fiqhi Sunna kinapatikana katika ukurasa wa 304. 304 ndio bismillah juzu la kwanza kabisa, maana Fiqhi Sunna ni majuzu matatu. Kwa hiyo mwalimu wetu ameliweka darasa hili katika ukurasa wa 304, yani safa kabisa upande wa kulia ndio alianzia na mada hiyo ambayo ni ya asiyam. Na ukichunguza safa, yani milango yote kabisa ya funga au ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kitabu cha Fiqh Sunna ni kwamba ni milango misaba. Kwanza kabisa tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuongelea milango yote hiyo. Mlango wa kwanza kabisa Sheikh atazungumzia kuhusu asiyam, nayo ni funga. Mlango wa pili atazungumzia kuhusu Ramadhani yenyewe. Mlango wa tatu Sheikh atazungumzia adabu za funga. Mlango wa nne atazungumzia vitu vinavyoruhusiwa katika mwezi mtukufu Ramadhani. Na mlango wa tano mwalimu wetu Hussein Sadiq atazungumzia ma yubtilu siyam, mambo ambayo yanaharibu funga ya mtu. Na mlango wa sita kabisa atazungumzia mlango unaitwa Lailatul Qadri, nao ni mlango wa usiku wa Al-Qadr. Na mlango wa saba kabisa atazungumzia jambo ambalo wengi wetu tumelifisha na kulizika na kulisahau, muhimu sana katika mwezi mtukufu Ramadhani. Mlango huyo utakuwa ni mlango wa al-i'tikaf, yani mtu kuikaa kwa siku maalum katika zile siku 10 za mwisho katika mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, yani hiyo milango misaba Sheikh wetu Said Sabiq amependelea, lakini Allah kituwezesha insha Allah tutazungumzia milango mingine ambayo itakuja kutokeza kama milango ya Zakatul Fitr ambayo pia kipengele muhimu sana katika mwezi mtukufu Ramadhani. Basi tumuombe Allah tabarak wa taala atuwezeshe katika milango hiyo, na insha Allah kwa utaratibu mzuri, na ninajua na ninaelewa kama ina saa moja, ila nitajitahidi katika saa moja hiyo rasmi niwe najaribu kuchanga angalau hata mada mbili ikiwa kwamba itawezekana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kazi ni kwako na majukumu ni kwangu, ili tuweze kuwa pamoja katika laini, tuweze kufidishana na tuweze kupata faida kubwa sana zaidi sote kwa ujumla. Kabla sijaingia katika taarifu, kwanza nilipendelea nikufahamisheni ya kwamba Waislamu, mategemeo ya sisi kufunga ni aima insha Allah yaumul ithnain, ambapo itakuwa ni Jumatatu, na basi kama itakuwa Jumatatu itakuwa Jumanne. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala aweze kutuwezesha insha Allah. Muislamu, tunataka tusome ili upate faida. Ni mambo ambayo unapaswa kujua, kwa sababu tunaingia katika mwezi mtukufu Ramadhani. Usiwi katika wale ambao wanafunga bila kujua thamani ya wanachokifanya, kama walimu walivyotufunza akatuambia, usiyemjua hutojua thamani yake. Kwa hiyo usichokijua pia kadhalika hauwezi ukajua thamani yake. Kwa hiyo tuitambue mwezi mtukufu Ramadhani huyu na tujue thawabu zake na kheri zake, ili tuweze kufaidika sote kwa jumla. Ndugu yangu Muislamu, kwanza bismillahir rahmanir rahim. Asiyamu katika lugha ya nyumbani tunasema ni kufunga. Hilo neno peke yake kwanza inabidi tulichekeche na tulijue ni nini kufunga. Asiyamu katika lugha ya kawaida ni kufunga, na mwalimu anakwambia ya kwamba asiyamu yutlaqu ala al-imsaki wal-imtinaa, yani siyamu katika kilugha lugha ni kwamba unaposema ninafunga, ina maana unajizuia. Mifano ndugu zangu Waislamu katika maana hiyo ni mingi sana. Mtu anaposema ninafunga mlango, ina maana anataka kujilinda. Anapokwenda kulala huwa anajifunika, bimaana anajiziwia na kufunga milango ili labda watu wabaya wasiwezi kuingia na kumdhuru ambao ni waizi, labda wasiingie katika nyumba yake. Kadhalika wakati mtu unapofunga masikio ni kwamba kuna vitu vinakusumbua hautaki kuvisikia. Kadhalika unapofunga macho ni kwamba hutaki kuona vitu ambavyo vinakuletea matatizo au vinakuletea madhara.
Kwa hiyo unafunga macho. Mfano pia kadhalika ni wakati jua linakusumbua, unafanya nini? Unafunga macho ili mishale ya jua isikuathiri au ikakudhuru katika macho. Kwa hiyo hapa ndugu yangu Muislamu, tunawakuta kadhalika kina mama wanapokuwa wanapopika chakula chao huwa wanafunika vyungu vyao. Wanafunika kwa nini? Kwa sababu kila kilichokuwa ndani ya kile chungu kisipate uchafu au madhara. Kadhalika ndugu zangu Waislamu, tizameni hikma ya Allah tabaraka wa taala, akajaalia mwezi huyu wa kufunga ili sisi wanadamu tuweze kufunga vile vitu ambavyo vilikuwa viko wazi katika nafsi zetu, katika macho yetu, katika masikio yetu, katika bongo bongo zetu na katika kiwiliwili chetu. Tufunge vitu hivyo ili vitu vibaya visije vikatuathiri katika mwezi huyo mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana ndugu yangu Muislamu, mwalimu katuambia wal kadhalika katika aya Allah tabaraka wa taala dalili ya kilugha lugha, wanavyuoni walitoa dalili, mwalimu anatoa dalili akisema qala Allah taala, Allah anatuambia inni nadhartu lirrahmani sawma. Haya ni maneno ambayo aliyoyatamka mama yake ya Nabiyullahi Isa, mama yake ya Yesu. Alitamka maneno haya ni wakati gani? Ni wakati alipokuwa akihojiwa na Mayahudi, wanamuuliza, wanamwambia ili kuwa kuwaje wewe ubebe mimba hali ya kuwa hauna mme? Maana wao kiakili akili na kimono waliona kwamba hili haliwezekani. Wakamhoji maswala mengi sana, na walipomhoji maswala mengi sana, mama yake ya Yesu au Nabii Isa akasema inni nadhartu lirrahmani sawma, hakika mimi nimetia nadhiri ya kuto kusema kwa ajili ya nani? Ya Allah. Yani bimaana aliona hawezi akatamka, bora ajifunge, bora ajiziwie na nini? Na matamshi, kwa sababu aliona vyovyote atakavyovisema kuambia wale watu, aina gani ya ufasaha na ubalagha atakaofikishia wale watu, wale watu hawatomwamini na wala hawatoelewa. Ndio maana walipokuja wakamuuliza vipi vipi ulizaa, akaashiria Nabii Isa, wakamwambia kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutazungumza vipi na mtoto ambaye amelaza katika kitanda chake bado ni mchanga? Hapo ndipo Nabii Isa akazungumza akisema inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Na mamake Nabii Isa hakuzungumza, alijizuia kuzungumza, alifunga maneno. Hapa ndugu yangu Muislamu, kadhalika Allah tabaraka wa taala alitaka sisi tufanye hivyo kwa lengo, maana wakati mtu unajizuia unakuwa na protection, unakuwa na kinga, basi kuna mengi sana ambayo unajizuia. Na ndio maana mwanadamu anapojizuia na mambo kama hayo huwa anapata raha, yani raha ya nafsi. Hapo mwalimu akatwambia, hapo tumezungumzia kilugha lugha. Ukiingia sasa kisheria, ndugu yangu Muislamu, tunaambiwa kwamba yani al-imsaku 'anil mufattirat ni mtu kujizuia kutopata vile ambavyo vitasababisha funga yako kuharibika au kutokuwa imekubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Mfano akazungumzia kama nini? Kama chakula, mfano kama vinywaji, mfano kama maneno mabovu, mfano kusikiliza kama miziki au kuona vitu vya haramu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, au kutembea sehemu mbaya mbaya. Hivi ni vitu ambavyo vinasababisha funga ya mtu kutokuwepo. Kwa hiyo ni mtu kujiziwia na vitu kama hivi vyote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hayo yote yana mida maalum, na mida yake ni papo alfajiri inapochomoza, papo alfajiri inapochomoza ila ghurubi shamsi, mpaka jua kuzama. Lakini usisahau kitu muhimu sana ambacho huwa mara nyingi sana tunasahau. Mwalimu akatuambia maania, lazima na nia ifanye nini? Iwepo. Kwa hiyo haya yote ndugu yangu Muislamu unayatenga na unaweka maazimio au unaazimia ya kwamba mimi hivi sasa Kesho Allah akinijalia, lakini haya nia yenyewe haitamkwi kimdomo, bali inatamkwa kinini? Kimoyo. Kwa hiyo Muislamu hapashi kutamka maneno haya ya kunuia ya kwamba kesho atafunga kimdomo, anaomba kuyatamka kimoyo ndani kwa ndani. Haya, kwa hiyo ndio ufunguzi ndugu yangu Muislamu, na kabla sijakwenda kabisa, nataka nikupe kidogo fadhila za huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tunaona kuna baadhi ya watu wanapiga kelele sana ya kwamba siwezi nikafunga kwa sababu jua ni kali. Jua likitoka mtu anakwambia siwezi nikafunga kwa sababu baridi ni kali. Na wanavyuoni walituambia ya kwamba ukichunguza neno hili la asiyam ni neno linatokana na kitu kinaitwa katika lugha ya Kiarabu yani junna, ni mtu kama tunayotamka huwa ana protection fulani au ana kinga fulani. Basi tusikilize hadithi ya kwanza bismillah, ambayo ni hadithi inapokelewa na superstar wetu, naye ni Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu lake. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kabla sijasoma hadithi hii, umeelewa ya kwamba funga maana yake ni kinga au kujizuia au kuto kuacha kitu kipite kwa wepesi. Umefahamu kilugha lugha na umefahamu kidini au kisheria. Hivi sasa tusikie fadhila ya funga kwa mujibu wa hadithi iliyopokelewa na superstar wetu ambaye ni Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu lake. Abu Huraira huyu, ndugu zangu Waislamu, anatuambia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anasema, hala anasema mtume au amesema, qala Allah azza wa jalla. Hadithi hii ni hadith al-Qudsi, matamshi ni ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini maana inatoka kwake Allah tabaraka wa taala. Sikiliza sasa anatuambia nini Allah tabaraka wa taala katika hadithi nzuri tamu hii ambayo inapokelewa na Abu Huraira. Allah anatuambia, ndio nisikilize ndugu zangu Muislamu, hadithi inasemaje? Allah anatuambia kullu amali ibnu adama lahu illa siyam, kila tendo au kila amali ya mwanadamu anayoitenda ni yake, illa siyam, isipokuwa funga. Hapa nataka ukae makini, kwa sababu maneno haya huwa mara nyingi hatuyaelewi wala hatuyafahamu. Allah anatuambia kila amali, kullu amali ibnu adama lahu, kila tendo la mwanadamu au kila amali ya mwanadamu ni ya kwake isipokuwa funga. Yani unaelewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ameipatia nafasi kubwa sana ya kwamba yeye ndiye mchungaji wake wa 100 kwa 100, ikimaanisha ya kwamba hiyo kazi ya funga labda hata malaika wenyewe hawahusiki nayo, anayehusika nayo nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Yani bimaana kuna baadhi ya kazi ambazo Allah anawahakikishia malaika wazichunguze, wa malaika wazifuatilie, malaika wasitizame na wajue kinachoendelea kuhusu binadamu. Lakini ikaonekana sana ya kwamba kufunga kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kazi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye msimamizi direct wa jambo hilo na tendo hilo la kufanya nini, la kufunga. Bimaana mwanadamu anaweza akadai ya kwamba amefunga, alafu baadaye akatoka nje akawaambia watu saumu leo kali, mimi nimefunga, yani sijui kwa kweli tujikaze. Wakati huku labda ameingia chumbani akala na wala hakuna mtu amemuona, ameingia kwenye friji akafunga vyumba akanywa maji. Kwa hiyo moja kwa moja hapa anayekuwa anamuona ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, pasipokuwa na mtu mwingine au hata kazi hiyo malaika Si kazi yao kumchunguza mwanadamu katika hayo. Allah subhanahu wa ta'ala akaisimamia kazi hii, na ndio maana ndugu yangu Muislamu utambue wakati utakapokuwa unataka kupoteza muda wako, utambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuchunguza. Na hapo nikufungulie siri moja ili ujue katika mwezi mtukufu Ramadhani, kama mwanadamu kwa siku 30 una masaa 760, masaa 760 ambayo unaombwa kuyatekeleza katika njia yote yawe ni ya faida. Hata ile mida ya kulala na kupumzika uitumie kupumzika kwako, isiwe eti unataka kuburudisha moyo, lakini unapumzika au unalala au unapumzika katika njia nyingine, lengo lako ni kutaka kupata nguvu za kutekeleza nini? Za kutekeleza ibada. Ile kila kitu unachokifanya katika mwezi mtukufu Ramadhani, lengo lake iwe ni kutaka kupata radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hizo saa 760 tutakuja kuzichunguza vipi mwanadamu huwa anaichezea, alafu mwanadamu atajikuta baada ya Ramadhani hakupata faida yoyote isipokuwa kwa muda wa masaa 60 peke yake. Masaa 700 zote zinakuwa zimempondoka na zimeondoka. Allah tukinge inshallah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anakuzindua hilo ambalo kulifanya ni la kwangu mimi. Kwa hiyo jitahidi sana ulifanye kwa ajili yangu na ulitekeleze kama ninavyotaka kukuomba kwa kundi. Allah akatwambia fa innahu li, hakika saumu hiyo ni ya kwangu mimi Allah tabarak wa taala. Tazama jinsi Allah alipatia oneo mwezi mtukufu wa Ramadhani, akasema ya kwamba ni ya kwake yeye peke yake, wala hakuna mtu wala malaika wala jini wala kiumbe yoyote anayeshirikiana na Allah katika nini? Katika jambo hilo la kufunga ambalo mwanadamu analifanya. Kwa hiyo moja kwa moja Allah akatwambia wa ana ajzi bih, na mimi peke yangu ndiye nitakayemlipa mwanadamu kwa tendo hilo la kufanya nini? La kufunga. Idhan mithali Allah tabaraka wa taala anazungumza wa ana ajzi bih, tunafahamu kwamba malaika wakati wanatenda mema wao wanaandika, yani kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, yani malaika wale makiramu ambao kazi yao kuandika mema na mabaya. Lakini hapa hata Allah tabaraka wa taala kana kwamba anakwambia hata malaika wao hawawezi wakajua ni thawabu ya kiasi gani ambayo mwanadamu anapata anapokuwa anastahili kufunga mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia wa ana ajzi bih, na mimi ndiye nitakayemlipa mwanadamu katika kazi hii. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, nataka hili ulirekodi, usilisahau. Akatwambia baada ya hapo wasiyamu junna, na funga ni kinga. Chakula nini? Na funga ni kinga, yani ikimaanisha mambo mengi sana katika maisha yako. Yani ni kinga kunako fitna, ni kinga kunako mabaya ya aina yoyote, ni kinga kunako njaa. Lakini mtu anajua akifunga anafanya nini? Anasikia njaa. Lakini ni kinga katika mwili wako, ni kinga ya maradhi mengi sana ambayo hata waganga wanashindwa kuyaeleza na kuyalisi katika hili, katika kaima ya maradhi ambayo mwanadamu anapata kwa sababu ya vyakula ambavyo anavikula. Kwa sababu idhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakwambia kwamba ni kinga ya matamanio yako, kadhalika ni kinga ya yale ambayo wewe unayokuwa nayo katika maisha yako ni mabaya, lakini wewe hauoni kama ni mabaya. Kwa hiyo unapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani inakusaidia kuepukana na yale yote ambayo sio mazuri. Allah anakuambia leo ni pia akafungulia wasiyamu junna ay mani'un min al-ma'asi au min anwa'i al-ma'asi, inakuzuia mwanadamu kutenda mabaya mengi sana ambayo hawezi kutegemea. Na ndio maana wakati mtu anapofunga mwezi mtukufu Ramadhani anakuwa ni mtu yuko soft sana, mtu mwepesi sana, amelainika. Alafu tizama, kuna instructions zingine, maelekezo ambayo anapewa na Allah tabaraka wa taala, tunakuja kuyatizama. Lakini tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshakutolea siri tayari, amekwambia kwamba kazi hiyo mimi mwenyewe ndio nitailipa, kazi hiyo ni ya kwangu, kazi hiyo ni kinga kwako wewe mwanadamu. Akaendelea anasemaje? Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum, kwa hiyo mtakapofikiwa na siku hizo, siku gani za mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtakapofikiwa na siku hizo, yaani kwamba Mwenyezi Mungu anakuandaa kwanza kiakili na kinafsi na kimoyo, ufahamu uzito wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo anakuambia sasa, nimeshakwambia kwamba kazi hiyo ya kwangu mimi na malipo yanatoka kwangu mimi, na alafu tena ni kinga kwako.
Alafu akamwambia sasa ikitokea sasa wewe umefunga sasa au hizo siku zikaingia, anasemaje Allah tabaraka wa taala? Anakupatia vitu vinaitwa yani vitisho. Jitahidi kama mtu aliyefunga katika mwezi mtukufu Ramadhani usivikurubie wala usivipate, kwa sababu tayari ameshakwambia kwamba ni kinga. Akwambia jambo la kwanza, utakapoingia katika siku hizo karima, siku kheri za karama na za kheri na baraka ndani yake, jambo la kwanza Allah anakuambia ndugu yangu, au anakuambia ewe mja wangu, fala yarfuth. Unajua hapo namba 4 Imam anatuambia arrafathu alfuhshu fil qawli. Allah anakuambia uikae makini sana, usitamki maneno machafu kutoka mkinywa chako, usitamki maneno mabaya. Ya subhanallah. Kwa nini Allah anatuzindua katika masuala kama haya? Kwa sababu Allah anajua kwamba hili jambo tuko na tabia nalo katika maisha yetu ya kawaida. Lakini nakwambia sasa jitahidi Ramadhani ikiingia, huu utakavyokuwa, uwe ni msemaji, usiwe msemaji, uwe ni mtamkaji, usiwe mtamkaji, jitahidi usitoke maneno machafu sana. Kwa sababu tayari Allah ameshakwambia kwamba huyo mwezi ni wa kwangu, yani ikiingia rahma zinashuka na mimi nakutizama kwa jicho la rahma. Kwa hiyo tafadhali sitaki nikutizame na jicho la rahma alafu nisikie ulimi wako unatamka maneno mabaya kama kutukanana, watu kutukanana katika mwezi wa Ramadhani, kama kutekana. Mtu lazima uache kuteka ndugu zako Waislamu, hata kama yule mtu yupo au hayupo. Hata mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia hata kama yule mtu uko unamsema vizuri, kwa sababu hauwezi ukajua, unaweza kumsema vizuri mpaka tokea mwingine kuna kosa naye labda amefunga na kwa bahati mbaya akasema ule mtu unamsema sema tu, lakini sio hivyo. Kumbe hata bora yule mtu kwa sifa nzuri, wallahi sileti sira yake katika ulimi wako, bora unyamaze tu kimya. Kama ni kheri kwa ndani kwa ndani, mtakie kheri, muombee dua, lakini jina lake usilete hapo. Sikwambia masuala ya kumsengenya mtu au kumteta mtu au kumsema mtu vibaya hayupo. Sasa katika alfuhshu fil qawli, yani maneno mabaya machafu ambayo mara nyingi sana mtu anayo. Allah subhanahu wa ta'ala akatia tishio katika hilo, alafu akatwambia jambo la pili, wala yaskhab. Mwalimu akatwambia yaskhab ni mtu kuwa anafoka foka. Na kuna tofauti, unaweza kuwa hautukani lakini unafoka, unaweza kuwa hauteti lakini unafoka. Masuala ya kufoka foka haya ndugu zangu sio mazuri. Watu hayo hayamo katika dini. Hata watoto lazima wahisi kama Ramadhani imeingia, ili another situation, yani situation nyingine. Mama anakuwa anafoka, lakini Ramadhani sio kwa sababu ya njaa. Unajua zamani watu wanasema Waislamu wanakuwa pole sana Ramadhani, njaa sana kwa huo, sio kwa sababu ya njaa fulani. Hapana, haya maelekezo ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ya njaa. Idhan maelekezo ya Allah tabaraka wa taala anatuambia masuala ya mtu kuwa unafokafoka, unainua sauti yako juu sana, tujitahidi kuwa tunayaacha. Watoto zako usiwapokei, hata kama unafikiria kwamba unataka kuwadabisha au kuwaelekeza au kuwafunza, usiwapokei. Au ukawa juu mbali sana, labda unaitoka katika nyumba ya mahitaji mawili matatu, uko juu kabisa, ukaanza kumpokea Muhammad yuko chini, labda kwenye basement. Hayo hayamo katika dini, kwa sababu ni Ramadhani. Usifoki, kwa sababu unapofoka yani matamshi yale huwa yanafumua mwili wa mtu, yakisimua mwili wako tayari unakuwa umevunja mambo ambayo Ramadhani iliwekwa kwa ajili yake, ni mtu kuwa mpole, kuwa mtulivu. Na hapa tayari ile utulivu ndani kwa ndani unakuwa hauko tena, kwa sababu tayari umefoka na moyo unakuwa unapiga kwa hali ya kukimbia sana. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kama sisi wanadamu tabia hiyo tunayo katika siku za kawaida, akasema nataka niwapeni adhabu, nataka niwafunzeni. Na kwa ukweli ndugu zangu Waislamu, ukichunguza katika mwezi mtukufu Ramadhani, laiti wanadamu walikuwa wanashikamana na maelekezo yote yanapatikana katika mwezi mtukufu Ramadhani wakayatumia katika miezi 11 inayobaki, tungeishi sisi ni wanadamu wazuri sana. Sitaki nikwambie masuala ya kupendana hapa, hata mtu anazungumzia baadaye. Tungelikuwa tunaishi yani kama sitaki niseme kama malaika, labda kama malaika tungewazidia, kwa sababu kila unachokifanya kabla ya kuifanya unamkumbuka nani? Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah akatwambia wala Allah katika hadithi al-Qudsi akatwambia wala yajhal, kama kini sana, wala yajhal, wala yajhal.
Unasikia manake nini? Ni ile mtu tumekaa kwenye zetu, wazee, tuanze vitabu, tuanze mazungumzo. Wewe unasikia habari za huko UK London, yani hatari sana. Ile mechi ya jana ulipata, lakini jana yule jamaa amemisi penalty pale, yule jamaa angepiga. Haya maneno yote ya kawaida katika mwezi wa Ramadhani. Wala usipoteze muda wako Muislamu unatazama mechi katika mwezi wa Ramadhani, una pass time yani. Vijana wanasema tukatembee au tujiburudishe ili nyakati zipite chap chap. Ni ujinga. Kwa sababu utapokuwa katika mbele ya TV unatazama mechi, kuna uwezekano mkubwa sana ukaanza kufoka. Kweli sivyo? Hilo ipo. Sawa. Si tu sana sana jamaa kukosea kagoli. Unaweza karuka. Kama kuna mtoto familia yako unaweza ukamwangukia na akaanguka. Msema haya. Hizo masuala kama haya subhanallah, katika mwezi mtukufu Ramadhani unafunga. Na katika munasaba, katika hili jambo nakumbushia ndugu zetu ambao wako sehemu yoyote wanasikia, wakiwa Umarekani, wakiwa Kanada, au wakiwa Australia, au wakiwa Afrika, au wakiwa Europe. Nasema ndugu zangu Waislamu, hili la kwangu linatoka kwangu, kama mnataka na kama tunataka kweli Allah tuwezeshe kuweza kupata mwezi mtukufu Ramadhani vizuri, tukiwa ndani, tukiwa nje, TV ambazo tunazo manyumba yetu tuzichomoe. Zima TV, yaani tuchomeke TV, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinapoteza muda ya watu sana sana watu ambao wako Ulaya ni TV. Mtu anapata show nyingi nyingi ambazo hazina miguu wala kichwa. Na watu wa nyumbani huko labda Afrika mara nyingi sana vile vikao mkahawa zinaitwa hivi, watu wanaikaa pale mkahawa wanapoteza muda.
Ndio.
Mwambie bwana, tukikaa tunazungumza hapa labda magharibi itaingia. Hapana, hapa Allah tabarak, Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi anatuambia wala yajhal, wala mtu asifanye ile jahli, yani ya mazungumzo ya kupoteza muda. Muda wako lazima uwe uko bien, yani uko murakab vizuri sana. Kwa hiyo hapa ndugu zangu Waislamu, masuala ya kuikaa unazungumza hata mitaani mitaani hii mitaani mitaani ambayo haina ni hata kama itakuwa mitaani ambayo kama mitaa haifai katika mwezi wa Ramadhani, achana mitaani kama hii, yani mtu awe nini au serious katika ile ambayo anayafanya. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuzungumzia mistari mitatu hiyo, ya kwanza akatwambia mwanadamu asifanye nini? Mwanadamu yani asitamki maneno mabaya machafu kutoka kinywani, na wala asifokifoki, na wala asiwi na mambo ya ujinga ujinga kupoteza muda, yani for nothing, pasipokuwa na faida yoyote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo kitu Mwenyezi Mungu anatupenda. Kwa nini Allah hizi instruction au Allah maelekezo aweke peke yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Bana najua na kuna watu alhamdulillah, Allah tujalie katika hao. Kuna watu wanajitahidi kufuata maelekezo kama haya miaka yao yote. Waislamu wako watu kama hao, na hawa ni katika auliya Allah, ni vipenzi vya Allah tena sana. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa mara akisisitiza, anasema yani mtu akimaliza Ramadhani afunge nini? Afunge zile sita za nini? Za Shawwal. Ukimaliza zile sita za Shawwal kuna zile zinaingia za Ramadhani na Arafa. Pakitoka Arafa panaingia za nini? Za Ashura. Pakitoka za Ashura panaingia zile tatu za nini? Za kila mwezi. Pakitoka hizo panaingia za Monday na Thursday. Yani hii yote ni kutaka angalau ukishikamana na hizo unakuwa katika yale mazingira ya nini? Ya masuala kama haya ambayo Allah anataka. Na haya ambayo tunayasoma, haya maelekezo ambayo Allah anayoyatoa kwa wale ambao watakaojaliwa kufunga mwezi mtukufu Ramadhani, si katika mwezi mtukufu Ramadhani peke yake, lakini ni katika hata zile siku zingine za kawaida ambazo tunazifunga. Kweli si kweli? Haya, tazama sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona masahaba walisikia wivu kuona Mtume kila mara anafunga. Wakamwambia Rasulullah, acha tufunge kama wewe. Lakini akamwambia hapana, mkifunga kama mimi hamtoweza, kwa sababu mimi nalishwa na Allah, napewa nguvu special na Allah tabaraka wa taala. Lakini akamwambia mkitaka kufunga muwe mnafunga kama funga ya nani? Ya Nabii Allah Daud. Nabii Allah Daud alikuwa anafunga acha. Nabii Allah Daud alikuwa anafunga mfano leo Jumamosi, sawa eh? Alafu kesho anafanya anakula. Alafu Jumatatu anafanya anafunga tena. Jumanne anafungua. Wakadhalika. Na Jumatano, Alhamisi mpaka mbili. Sasa unakuta funga kama hii, subhanallah, yani ni kheri kubwa sana ambazo mtu anazipata.
Na maelekezo kama haya lazima yawe katika funga zako hizo, hata kama ni za sunna. Kisha Allah tabaraka wa taala baada ya hapo ndio nifuate ndugu yangu Muislamu, akatambia fa in shatamahu ahadun au qatala. Sasa kwa sababu sisi tunaishi na wanadamu, mimi naweza nikajitahidi kuto kusema machafu, naweza nikajitahidi kuto kufoka, naweza nikajitahidi kuto kufanya ujinga, lakini sasa binadamu tuko sawa? Hatuko sawa. Unaweza kuwa umefunga zako umepita barabarani kule ukakutana na Karoli au Mr. James. Mr. James huyu hafungi, hata habari za funga, akaanza kukuvamia na maneno. Wewe una mpango bwana, wewe mjinga tu, kama unanitisha nini? Sasa wewe Muislamu umefunga hiyo siku. Sawa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka akupe maelekezo ikiwa kwamba utakutana na mtu kama huyo barabarani. Mimi natoa mfano wa Karoli, msifahamu vibaya. Hata kama Subaru huyo huyo anafanya maajabu katika msitu wa Ramadhani. Kwa nini ni mwaga yani? Insha Allah natoa tangazo kwa yule ambaye labda yuko anatembeza gari, anaweza akaweka simu yake kwenye mute ili sauti itoke vizuri insha Allah, sababu nasikia kuna mikorogano ya kutubuana katika mic insha Allah. Jazakumullah khairan. Naam. Subhanallah. Panatokea nini ndugu zangu Waislamu? Ni kwamba Allah anakuelekeza sasa wewe ambaye uliyefunga utakapokabiliana na yule ambaye hakufunga au hatimizi maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakwambia ikiwa kwamba utakutana na mtu, jambo la kwanza Mwenyezi Mungu alitumia fa in shatamahu, akakutukana. Kwa sababu mwanadamu anaweza kuvumilia mengi, lakini kwenye tusi anaweza kafanya akashindwa kuvumilia. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akaanzia na swala la tusi. Ikiwa kwamba mtu atakutusi au akakutukana au akakuvulia adhabu au heshima yako akaishusha, yani lolote lile ambalo litakuletea hasira katika moyo wako, au akakupiga, yani mtu akakuzaba kofi au akakupiga boksi au akakukoboa kozi, sawa, au akakusukuma, aina yoyote tu ya kukuprovokea, sawa sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kufunze mja wangu, wewe uko mwenye kufunga, utakapotokewa na hali kama hiyo unasema ya Rabbi nifanye nini? Sikiliza majibu Allah anakuambia nini. Kwa hiyo Allah anakuambia utakapokabiliana na hali hizo, faliyakul, basi yani aliyefunga aseme inni saimun, hakika mimi mwenye kufunga. Na wewe ni mjinga, hakika mimi ni mwenye kufunga. Wewe hauna akili, hakika mimi ni mwenye kufunga. Umepigwa kofi kali, hakika mimi ni mwenye kufunga. Lakini mwanadamu sasa kwa kutokuwa na subira, Sheikh, amezabwa kofi sema hapana.
I know she went to I don't know.
Lakini Allah anajua kwa nini anakuelekeza haya, na kama kweli yale ambayo tumeanzia mwanzo utakuwa umeyatekeleza, ukafahamu ya kwamba funga ni kinga, ukipigwa kofi bila shaka utafanya nini? Utavumilia. Na hii ni moja miongoni mwa sifa za manabii.
Coffee.
Nabii Allah Isa anakwambia, na atakaye kupiga kofi kwenye shavu la kulia, basi mwelekezee shavu la nini? La kushoto kupiga lingine. Wewe nani? Nabii Allah Isa anakupa maelekezo hapa. Tunaona kwamba Allah tabaraka wa taala, tunaona Allah tabaraka wa taala ni kwamba anakwambia mwanadamu awe na tabia ambayo itamshangaza kila mtu. Ndio lengo la Allah tabaraka wa taala. Yani wewe uwe na tabia ambayo si tabia kawaida, lakini si tabia kawaida katika wanadamu, lakini ndio tabia ambayo inamridhisha nani? Inamridhisha Allah tabaraka wa taala. Swali linakuja, je, nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu akupiga kofi kupambana naye?
Rudia wapi?
Tunaweza hapana, lakini Allah anajua kwamba nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuwa na subira ndogo sana kuweza kuvumilia hilo jambo. Mtu anakuzaba kofi kabisa sawa sawa, alafu umesikia ubongo bongo unazunguka, lazima utavua shati, uanze mapambano.
Lakini Allah anakuambia hapana, hata siyataki. Ukiwa katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi special, unapendwa na Allah. Kwa hiyo tabia zako na mwendo wako lazima uwe tofauti na siku zako za kawaida. Kwa Waislamu, kwa sababu kama ukipigwa kofi alafu ukarudisha lingine, ina maana tayari wewe umekuwa katika miezi kama ile ya kawaida, si katika miezi mtukufu ya Ramadhani. Na Allah hataki uwe hivyo, anataka ndugu yangu wewe uko katika rahamati zinashuka usiku na mchana. Kwa hiyo usiwe na hisia ya kupigana, wala usiwe na hisia ya kuweza kumvamia mtu na kujilipiza kisasi. Tuko sawa? Yaani esprit mpya kabisa, mtu anakuwa na moyo uko tofauti, na hivi ndivyo jinsi Allah tabaraka wa taala anapenda. Allah akatwambia baada dhalika maneno hayo, inni saimun, hakika mimi mwenye kufunga, uyaseme mara mbili. Subhanallah. Sheikh akisema uyaseme mara mbili haimaanishi jamaa kama tukuzaba kofi la kwanza useme inni saimun inni saimun, akakuzaba la pili useme inni saimun inni saimun. Lakini sasa mizani ni kinga, wewe lazima ufanye nini? Naweza katika Uislamu mtu anazidi kuteremshia makofi kichwani. Wewe kama Muislamu, mizani katika somo na somo ni kinga, ufanye nini? Ufanye nini? Lazima ukimbie, lazima utoke ile sehemu, lazima ile sehemu usiwepo. Kwa sababu tukoje? Ukiona kama kuna balaa unataka kushuka, labda unataka kupigana au unataka kupiga, toka wende. Hapo umekuwa kuna nini? Unakuwa umefanya kinga, wasiamu junna. Sawa? Sio yule mtu ameshopeshope na wewe unajiweka tu hapo. Alafu sasa yeye anakupiga piga makofi tu na wewe kama sisi tunasema unageuza geuza tu mashavu. Kimbia ndugu Muislamu. Kimbia, unasema inni saimu. Sababu inatokea balaa zaidi hapo. Sawa? Mtu akaja kisu, Allah kushembali bwana. Akaanza kuchoma choma kisu, wewe sio unasema inni saimu ni saimu. Unakimbia. Wewe si kweli? Yani ni mtu aseme kama wewe sababu vipi wala? Mbona tuelekeza maelekezo ya hatari sana. Mtu aliingia adili hapo anataka kutoka ghafla. Allah subhanahu wa ta'ala baada dhalik akatwambia walladhi nafsu Muhammadin biyadihi. Hapa sasa anaapa Mtume, anaapa yani katika hadithi hii Mtume anaapa, anasema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, yani Allah anaendelea, anaapa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye mwenyewe anasema naapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko mikononi mwake. Nani nani? Ni Allah tabaraka wa taala. La khalufu fami saimi, yani rehe nini, acha niseme harufu. Anakwambia hakuna kitu ambacho watu huwa wanakimbiaga sana kwa aliyefunga kama rehe yake kali kutoka kinywani. Yani mtu aliyefunga anakuwa na rehe kali sana, au harufu tuseme, lakini niite harufu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia kwamba yani subhanallah, ni ile hali ya hewa inayotoka katika kinywa cha yule ambaye aliyefunga, inakuwa ni hali nzito sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza, yani tumboni hamna kitu, alafu kila anapozungumza sauti yake au ile yani ule upepo na kutoka ule unatoka uko na rehe kali sana. Sasa na mara nyingi sana rehe kama hii huwa watu huwa wanaikimbia kwa sababu ina intense, yani ina uzito na ukali fulani. Na mimi nilitoa mfano nikasema, siku moja nilikuwa nimefunga, mtu kazini akaja, nikazungumza naye kwa karibu, kwa bahati mbaya akawa amechunguza kwamba nina rehe nzito sana kinywani, akazunguka pembeni, hapo akaniletea nyumbani, tunaziita zile jojo sawa, akanipa. Aliponipa nikachukua, nikasema shukrani, nimeshukuru, nikakatia mkaratasi nikaweka pembeni. Akaniambia, Bwana Hussein, sikukupa ili uweke mkaratasi, bali nilikupa ufanye nini? Utumie ili mazingira ya kinywani ya rehe yabadilike. Nikamwambia samahani, hata mimi nimefunga.
You know my favorite.
Sawa Hali ilikuwa kutoka njiani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sawa, lakini yeye wasema sisi wanadamu hiyo rehe hiyo inatukereka au inatuchukia au inatusumbua, Lakini Allah anatuambia naapa kwa jina, naapa kwa yule ambaye ana nafsi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mikononi mwake, rehe hiyo ndiyo rehe ambayo anaipenda sana Allah jalla jalaluhu. Na miongoni mwa rehe ambazo Allah anapenda na anaboresha na anakamilisha ni rehe ya mtu aliyefunga. Sasa wewe kama Muislamu, kama Allah rehe hiyo anaipenda, utajali kama mwenzako mwanadamu anaichukia au utajali? Kwa hiyo itakuwa na kwamba naam, ndio inaweza namsumbua mwanadamu mwenzangu, lakini nina imani ya kwamba anaipenda Allah tabaraka wa taala.
Ande
Alafu kingine ni kwa sababu rehe hiyo sio kwa kutaka kwako wewe, lakini imetoka kwa sababu ya amri Allah kaweka.
unaota huku mdomo
Na midhali ni jambo Allah kaweka, basi wewe unapaswa kuwa ni mwenye raha na furaha, wala usiwe masikitiko yoyote. Kumshukuru Allah tabaraka wa taala.
Mkuu
Naam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia
Havijatoka.
na leo hiyo
He's yours.
Allah subhanahu wa ta'ala ataitafuta kwa wale ambao watakao kuwa mbele yake siku ya Kiyama.
Vaseline.
Sasa kama Allah ataitafuta leo hiyo kwa wale ambao watakao kuwa mbele yake siku ya Kiyama, inamaanisha wale wote ambao waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wakawa na rehe hiyo nzito kinywani, basi mbele ya Allah wanatafutwa kama jinsi mwanadamu huwa anatafuta shindano katika giza. Ndugu yangu Muislamu, yani haya ni mambo very special kwa ajili ya wale ambao wanaofunga. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia lisaimi farhatan, yani mwenye kufunga na furaha hizi mbili. Na hapo ndipo wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima hizo furaha mbili huwa unahakikisha unazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Furaha ya kwanza anatuambia idha aftara fariha bifitrihi au bifitrihi. Furaha ya kwanza ambayo mwanadamu anayo anayefunga ni ule wakati anapofungua sasa, anapata maji ya baridi, anapata tunda, anapata tende, anapata maziwa au anapata tunda la aina yote. Hapa mwanadamu anafurahi. Na Allah anatuambia furaha hiyo unayofurahi wewe unamfurahisha nani? Allah tabaraka wa taala. Swali vizuri sana. Hakuna mtu duniani huwa anasubiri kufuturu na hasira. Anayekaa bila chakula, yani funga hii na vile ilikuwa ni kali sana.
Sawa, ni
Ndio kazi yetu mimi nijilie zangu tu, haikuwaje. Kwa sababu wakati sasa kurubia huwa mtu anakuwa furahi, alhamdulillah, kwa sababu anajua ni thawabu za aina gani amepata siku hiyo. Basi Allah anatuambia furaha hiyo mwanadamu anapofurahi kwanza ni kwa sababu anakuwa amejua amepita katika siku nzito, na furaha hiyo ambayo anapofuturu basi inamfurahisha Allah tabaraka wa taala kadhalika.
jua linawaka hapa pana
Allah akatwambia.
Remember, Mama, remember your God?
temesha.
Mama, remember your God, and you use Babaka and you use your car.
Naam, ndugu zangu Waislamu, mnatoa tangazo kwa mara nyingine kwa yule ambaye yuko anafuata mawaidha, insha Allah simu yake tafadhali, samahani lillahi, aweze kuweka katika mute ili sauti isifike. Allah kulipe kila khair insha Allah, kwa sababu sauti zinasikia za mazungumzo ya watu zinakuwa zinasababisha mimi kupoteza line insha Allah. Kwa hiyo kwa mara nyingine, ndugu zangu wasikilizaji, Allah kulipe kila khair kwa yule ambaye anatufuata, simu yake insha Allah aiweke kwenye mute, yani afunge sauti asikilize, alafu baadaye insha Allah baada ya mawaidha anaweza akafungua ili aulize maulizo. Kwa hiyo nitakuombeni kwa mara nyingine, mwenye kusikiliza mawaidha insha Allah simu yake ichunguze, kama bado hajaweka katika mute insha Allah aweke katika mute ili tuweze kusikilizana kuelewana katika ambayo tunazungumza. Wa barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Na ndugu za Waislamu, ni kwamba ama furaha ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa idha laqiya rabbahu faraha bisawmihi, na anapokutana na Mola wake. Kukutana na Mola wako ndugu yangu Muislamu ni pale ambapo unapokuwa uko na swali tarawih, alafu dua zinamiminika, roho yako inafarijika, inafurahi. Hapa ndugu yangu Muislamu unapaswa kuwa na raha fulani mahsusi kabisa, kwa sababu dua zinaondoka na wewe amini zako kwenda mbele, Alafu hapa moyo wako unafarijika, unalainika, kwa sababu najua mizani ipo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi maombi haya yote yanayoombwa bila shaka yanakubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Kama ni mazito ambayo ulikuwa nayo katika maisha yako, kama ni matatizo ulikuwa nayo katika maisha yako, unakuwa na moyo wa kufurahi ya kwamba Allah tabaraka wa taala anakubali dua zako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na haitoshi, na kama wanavyosema wakasema, na furaha ambayo anaipata ni ile furaha wakati anafungua kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwisha, siku ya laidi pale watu wanapata raha za kuweza kusali laidi na kuweza kula vyakula tofauti katika siku ile, inakuwa ni furaha na raha. Na Allah tunamuomba tabaraka wa taala atufikishe siku hiyo insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni hadithi ya kwanza kabisa ambayo ni hadithi al-Qudsi. Allah tabaraka wa taala anatupatia maelekezo na anatupatia mafunzo ya sisi Waislamu jinsi ya kuweza kujishika au kuweza kuwa na tabia hizo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
I missed one.
Na subhanallah, ndugu zangu Waislamu, baada ya hilo ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia katika hadithi nyingine ambayo inapokelewa na Abdullah ibn Amr. Abdullah ibn Amr, hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani li'abdin yawm al-qiyamah.
I know.
Yani funga unayoifunga ndugu yangu Muislamu, ndio maana inabidi uitekeleze katika sura nzuri, uifunge katika sura ambayo, katika mafunzo ambayo katufunza nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akatwambia funga anayoifunga mwanadamu na Qur'ani anayoisoma mwanadamu sana sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hata ikawa nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani mambo mawili haya yana kazi kubwa sana kwako siku ya Kiyama. Yani funga yako itakuja na kusoma kwako kwa Qur'an kutakuja siku ya Kiyama, siku ambayo mtu atakuwa yuko analia kupata thawabu, na thawabu utatafuta thawabu moja utakosa. Yani Allah tabarak wa taala anatuambia likulli mri'in yawmaidhin sha'nu yughnihi, yani kila mwanadamu siku hiyo atakuwa na business yake hasa. Yani mtu hataki asikie eti mtu anamuomba hata thawabu moja. Yani wewe utakuwa uko katika hali nzito, utatamani ukimpata fulani jamaa yako rafiki yako akupe hata thawabu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Mtu atamkimbilia rafiki yake atamuomba hata thawabu moja atamnyima. Mtu atamkimbilia hata katika familia. Subhanallah. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba vitu viwili vitakuja kukutetea, vitu hivyo vitakutetea siku ya Kiyama. Yani kwa ule upungufu wa thawabu vitakuja vinakutetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Thawabu zake zipo, thawabu za kufunga zipo na thawabu za kusoma Qur'ani zipo na tayari zimewekwa katika mizani yako, lakini bado yet una upungufu wa kuingia peponi. Lakini mizani ulikuwa ukifunga vizuri na mizani ulikuwa ukisoma Qur'ani, basi vitu viwili hivi vitajipresent, vitajikadimisha mbele ya Allah tabarak wa taala. Sikiliza Qur'ani, sikiliza funga itasema nini, kumwambia na kumlilia Allah tabaraka wa taala, wallahi kwa ajili yako wewe mwanadamu. Funga itasema nini? Mtume anatuambia yaqulu siyam, funga itasema ai rabbi, ewe Mola wangu, mana'atuhu ta'am, mja wako huyu nilimziwia kutokufunga, nimemziwia kutokula chakula chake kitamu. Kama ilikuwa ni ugali alikuwa na ada kuupika saa 6 kabisa katikati ya jua. Kama ilikuwa ni roho na alikuwa kila roho yake katikati ya mchana siku za kawaida. Lakini wakati mimi Ramadhani nilipoingia nilimziwia kutokufanya hayo, nilimziwia kutokula. Hii ni funga ya kulilia kwa nani? Inakulilia kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana ukijua thamani ya mambo kama hayo, Ramadhani yako na funga yako utaitekeleza vizuri katika njia ambayo inamridhisha Allah tabaraka wa taala. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala anaisikiliza funga, anasema washahawati bin nahar. Kuna mambo mengi sana ya matamanio ya nafsi ambayo yalikuwa ni halali kwake, lakini imemziwia. Kama nini? Kama mfano kuonana labda na mke wake, au kuitana wajamaa zake wakakumbushana mawili matatu katika mambo ya dunia.
Ili waweze kupeana mawili matatu, lakini hayo yote akasema nimeyaacha, lakini nataka huyu mja kuikaa chini ya kimti au katika kahawa nikae na mtaja Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah anakwambia saumu inamlilia Allah tabaraka wa taala aweze kukujalia wewe kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia baada dhalika, yani Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallama, saumu nasema ewe Mwenyezi Mungu, kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya vitu nilivyomzuia, na kuomba uitike maombi yangu upande wake na umhurumie aweze kuelekea katika pepo yako. Muislamu alimwambia nini? Maombi ya funga. Funga inasema, maana siku ya kiyama vitu vitasema huko, ardhi itasema, ngozi ya mwanadamu hii, ngozi yako unayoiona leo itatamka kila kitu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allah anatuambia katika sura Fussilat, mwanadamu atabaki na shida ngozi, anaambia atakusema lima shahidtum alaina, yani ngozi itasema anfaqa Allahu alladhi anfaqa kulla shay, Mwenyezi Mungu ametutamkisha yeye ambaye aliyetamkisha kila kitu. Idhan unaelewa kwamba kila kitu kinatamka. Kwa hiyo siam unayofunga wewe ndugu yangu Muislamu itatamka, itasema na wewe utaisikia. Basi baada ya siam Qur'an itaambia siam, nipe na mimi nafasi, yani back up a little bit, yani rudia nyuma kidogo. Qur'an na yenyewe itachukua nafasi. Kwa hiyo nitasema nini? Ya Allah, ya Allah, mana'atuhu an-nawma bil-layli, mja wako huyu mmemzuia kutokulala usiku. Ni dalili kuonyesha kwamba tuisome Qur'ani sana katika usiku, si katika usiku tu, hata katika mchana. Na mimi naamini fursa hizo zipo, tusome Qur'an. Qur'an nasema mana'atuhu an-nawma bil-layli, nilimzuia au jamaa kulala usiku, ya Allah, fashaffi'ni fihi, basi nakuomba nikubalie maombi yangu ya Allah, ni kuweza kumwacha mja wako aingie katika maombi, aingie katika nafasi ya kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam atambia fayushafa'ani, basi maombi yao na malalamiko yao ya nini, ya siyamu na Qur'ani vitapokelewa na mja huyu atapewa ashifaa au ashafaa ya kuweza kuingia katika pepo yake Allah tabaraka wa taala. Allah tujalie katika hayo insha Allah. Ndugu yangu Muislamu, naamini sintokuchosha sana, lakini thawabu na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani bado ni nyingi sana, na Allah atupatie nafasi na kutuwezesha insha Allah, tutakwenda tunakumbushana mawili matatu katika mwezi mtukufu huyu uko karibu. Kwa hiyo tujiandae, kama jinsi nilivyosema ni masaa 760, basi jitahidi hata angalao, yani kama utashindwa sana usikose basi hata zaidi ya asilimia, yani zaidi ya 50, yani percent, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakutizama kwa jicho la rahma, na atakayemtizama Allah tabaraka wa taala kwa jicho la rahma, basi mtu huyu atakuwa amepata kheri kubwa sana. Allah atujalie katika wale ambao walitizamwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho la rahma, na kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye niliyemtizama kwa jicho la rehma, basi bila shaka sitomwadhibu siku ya Kiyama. Allahumma nas'aluka ya Allah ya Karim alla tu'adhibana yawm al-qiyamah wa an tushaffi'a fina as-siyam wal-Qur'an bifadlika wa karamika ya akram al-akramin. Ya Mwenyezi Mungu tukufu, tunakuomba uweze kutujalia katika wale ambao walitazama kwa jicho la rahma, na tujalie siamu zetu zitakazokuja katika siku ziko mbele, na funga zetu na visomo vyetu vya Qur'an viwe ni shafaa kwetu sisi siku ya Kiyama insha Allah, amin. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, Sheikh Omar atatushiki na hayo. Kwa hiyo kama kuna mawili matatu insha Allah, kwa yule ambaye ana maswali yake, naamini maswali yatakuwa ni mengi, lakini kama kawaida insha Allah mithali bado tunaendelea, kuna yale ambayo tutagusia huko usoni, Allah tuwezesha kufika mbele insha Allah. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, barakallahu fik. Tunashukuru. Basi ndugu zangu Waislamu, kama mlivyomsikia Sheikh ni kwamba kama una swali unaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yako na simu yako itakuwa itatoka kwenye mute na upate kusikika unapouliza swali lako. Basi naombeni kama una swali inshallah fanya hivyo, au unaweza kutuma ujumbe text message kwenye simu ya namba yangu ambayo ni 202 262 5134. Tutakusomea swali lako kwa Sheikh.
Karibuni.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, mimi nilikuwa na swali moja nataka kujua ya kwamba kuna baadhi ya watu huwa tunafanya kazi hapa Marekani, lakini naweza kusema muda wa sala kwa kweli unakutuia mgumu sana.
Naam.
Unaona?
Ndio.
Naweza kusema kuna kazi tunafanya kama sio moja, tunafanya kazi hapa, tunataka tunatembea tu ni mgari muda wote, sasa tuko mgari.
Naam. Naam.
Sasa tunakuwa yaani muda wa sala unafika, lakini ule muda wa sala tunakosa jinsi gani ya kusimama, kukosa kusali.
Naam.
Tunaanza kazi asubuhi saa 12, tunamaliza kazi saa 1 ya usiku ama saa 12 ya usiku.
Naam.
Sasa sijui inakuwa aje. Sisi sala zetu hapa sijui tunaweza mkatutafsiria kidogo ili tuweze kufahamu tutazisali aje hizi sala, na wakati tunakutana hatuna wakati na kazi ndio hivyo yani.
Sawa. Naam, naam.
Naam, shukran.
Naam, jazakumullah khair Sheikh wangu, Allah akupe kila khair na azidi kuturahisishia sote insha Allah. Na mimi imani yangu kabla sijibu swali lako, nidhani umeuliza, hata niliwafahamisha ndugu zetu hapo wasikilizaji pia ambao tuko nao, kwa sababu mimi nalipata kupitia headphone. Na Muislamu, kuna ndugu Allah mlipe kila khair anauliza, anasema Shekhe, tunapata uzito wa kuweza kutekeleza mida ya sala katika wakati wake, kwa sababu sisi ni watu ambao labda tunatoka asubuhi mapema sana saa 12, yani tuko katika kazi hadi jioni saa 1, na hapa katikati kuna swala ambazo huwa zinatuponyoka, kuna swala ambazo huwa zinatutoka. Je, tufanyaje na tuendelee vipi, na ni jambo gani ambalo tunaweza tukasaidizana hapa katikati ili mtu kidogo aweze kurekebisha swali kama hili. Kwanza na kabla ya yote, natoa shukrani za dhati kwa ndugu yetu huyu, na nikiingia kwenye mada moja kwa moja, na mimi ninahisi ya kwamba swali lako umeliuliza ni kwa sababu labda limekuchosha moyoni au limekusumbua, na wewe mwenyewe umeona bora basi nijue hata hukumu ya dini imesimama vipi. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza tukumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, na utaniwia radhi kwa sababu nataka nikulete kunako uhakika wa dini kwanza, na vipi dini inazungumza katika jambo kama hilo. Swali ambalo liko hapa sote tunafahamu, anapotwambia Allah tabaraka wa taala, wa khuliqa al-insanu dhaifa, na mwanadamu akaumbwa hali ya kuwa ni mdhaifu. Yani hii aya ndugu zangu Waislamu inatupatia dalili iliyokuwa wazi ya kwamba sisi wanadamu iwe itakavyokuwa tutaishi kila siku katika maisha yetu hali ya kuwa kidogo tuna ule udhaifu wa nafsi. Udhaifu wa nafsi maana yake nini? Ni wakati mtu unapofikiwa na jambo alafu unakosa jinsi ya kuweza kulitekeleza, hali ya kuwa undani wako na ndani kwa ndani ya moyo wako unatambua ya kwamba hili ninalolitenda basi imebidi tu, kama tunavyosema nyumbani, lakini ninajua kuto kuswali katika wakati tayari ni kosa, na wala hakuna shekhe yoyote tangu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aondoke, hamna shekhe ambaye aliwahi kutoa maelekezo na mafunzo akawaambia watu swaleni jinsi mtakavyojaliwa, kama mtachanga, kama mtazipurua, kama mtaziunganisha, kama mtazikamatisha, basi mizari patakuwa kuna dharura ambayo sio dharura iliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawaambia watu basi mna haki. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, naweza kukwambia hivi, swali la kutokuswali sala katika wakati wake, hilo kidini halisihi wala halifai. Lakini sasa panakuja swali ambalo linaitwa ni kitu gani naweza nikakifanya ili nirekebishe muda wangu, ili nitengeneze muda wangu.
Kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameshatwambia wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Alafu uone sasa, Allah alijua ya kwamba sisi wanadamu tutazungumzia jambo muhimu sana katika maisha yetu ambalo ni jambo la riziki, jambo la linaloambatana na nini? Ni kazi, kwa sababu kazi inaambatana na nini? Inaambatana na riziki. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia ma uridu minhum min rizqin, aliposema inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki na mwenye nguvu zote za kuweza kutengenezea riziki yako. Idhan wewe wakati unapokuwa unafanya kazi yako, kwanza na kabla ya yote, mizani kuna utata na kuna uzito na kuna misukosuko, mlilie Allah tabaraka wa taala akutolee shida hizo na akutolee matatizo hayo na mitatizo hiyo, na akujalie wakati mzuri sana wa kuweza kupata nafasi ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu wengi ambao nimewapata na nikawasikiliza kila siku, wallahi na hapa kwa jina la Allah, wanapozungumzia swala la kutokuswali katika mida huwa kila siku niko nasema, je, mshamlilia Allah? Nikamwambia ya Allah, ndio hali yetu hii. Maana Allah anaona, lakini tamlilie Mwenyezi Mungu, mwambie ya Allah, ya Allah, ndio hivyo tena kazi zangu naziona, lakini ya Allah ninaamini na nina imani ikiwa kwamba utanisaidia na ukanipa uwezo wa kuterezesha mida yangu ili nisali katika wakati, na hilo ninakuomba ya Allah, basi bila shaka Mwenyezi Mungu atakufungulia milango na utaona mengi sana. Na wengi wallahi wameshaona tofauti kubwa sana, lakini Allah anakujaribu, anakutizama. Ndugu kaka yangu Abubakar, je, unapokuwa unachanga changa sana, unaziunganisha unganisha, alafu katika ile mida kuziunganisha unaridhia, moyo wako unafurahi au umetosheka au una hasira pamoja na kuwa unazitekeleza katika njia kama hizo? Mambo vitu viwili, wallahu, na Mwenyezi Mungu anajua siri za waja wake. Mizani wewe haujaonyesha hata angalau chuki ya labda ya kutokea kwa kutokuwa unapata muda wa kuswali, basi Allah bado ni mtihani kwako ndugu yangu Muislamu. Huo ndio mtihani kwako, maana kila mwanadamu alipata mtihani katika maisha yake. Kumbe sasa na wewe ndugu yangu ambaye unayechanga sala zake au hata unakosa muda kuiswali, ndio mtihani Allah anataka kujaribu ndani yake. Utatekeleza maelekezo ya kazi na maelekezo ya bosi, alafu ukasahau maelekezo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu ni lengo gani Allah katika duniani? Ni sisi kumwabudu. Na unajua kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuna wakati Mwenyezi Mungu tunamuiba mida yake na tunamnyakua Mwenyezi Mungu mida yake, tunaichanga na mida ya kazi yetu. Kwani si kweli? Wakati Mwenyezi Mungu ule muda unao ni wa Mwenyezi Mungu, ile saa moja kuswali, alafu unauchukua ule muda unautia katika kazi, tayari Mwenyezi Mungu amemnyakua haki yake, na Allah atakuuliza siku ya Kiyama, kwa nini mimi ambaye nilikuumba nikakupatia maisha hayo, nikakupatia nguvu hiyo, nikakupatia kazi hiyo, umeniiba na ukaninyakua muda wangu ukauweka katika kazi yako? Je, umesahau yote niliyoyatenda katika maisha yako? Ndugu zangu Waislamu, na ninamshukuru ndugu yetu huyu kwa sababu jambo hili kama halikutatuliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu jambo hili la kuchunga mida ya kusali katika wakati, kama halikutatuliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, au Muislamu haukulifanyia kazi ukweli wa kazi, ukaliacha likapita likawa kama si ilivyo, na kwa pia kwamba utapata uzito sana katika miezi mingine. Sikiliza vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nitamalizia hapa. Sikiliza vipi Abu Dharr alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimwambia nini Mtume? Ana Mtume, sisi tunasoma Qur'ani suratul A'la, tunamsikia Allah anatuambia fi suhufi Ibrahim wa Musa, katika vitabu vya nani? Za Ibrahim na nani? Na Musa. Akamwambia ya Rasulullah, Abu Dharr huyu ana Mtume, nipe habari za vitabu hivyo, maana sisi tunajua kuna Taurati, kuna Injili, kuna Zaburi, lakini suhuf kuna vitabu tulisikia. Kwa hiyo Taurati ipo watu wanaisoma, Injili ipo watu wanaisoma, Zaburi ipo watu wanaisoma, lakini sasa sisi hatujawahi kusoma suhufi Ibrahim, yani vitabu vya Nabii Ibrahim. Akamwambia palikuwa pako ndani nini? Tupe ya Rasulullah tupate kujua mafunzo katika vitabu hivi palikuwa ndani nini. Sitaki kwamba ni hadithi ndefu sana, lakini nataka nipate na tupate faida sote kutokana na mujibu wa swali ndugu yetu ameuliza. Ndugu yangu, miongoni mwa maneno Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, anamwambia Nabii Ibrahim, maana alimuuliza yani ma kana fi suhufi Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Ibrahim katika hivyo vitabu, sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, anamwambia ya kwamba na mwenye akili katika waja wangu, unasema na mwenye akili katika waja wangu anayetumia akili yake vizuri ni yule ambaye anayegawa mida yake katika aina nne. Yaani mida yako ndio maisha yako. Anamwambia na mwenye akili, idhan wewe uwe smart na uwe brave na uwe intelligent mbele ya Allah. Allah anamwambia Nabii Ibrahim ni yule ambaye aliyegawa mida yake mara ngapi? Mara nne. Saatun, saa ya kwanza Mwenyezi Mungu aliweka kabisa, na muda wa kwanza Nabii Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Ibrahim, anamwambia saatun yunaji fiha rabbahu, ni ile saa au ni ule muda mwanadamu kwanza kabla ya yote anaweka mbele saa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiye yuko smart kabisa. Kwa hiyo utakachokiweka chochote mbele ya saa Mwenyezi Mungu, basi wewe uwe smart, uwe na HD, sijui na MD, basi mbele ya Mwenyezi Mungu bado uko zero, hauko maana yoyote. Waislamu tuko idhan, weka mida yako, tumika utakavyotumika. Yani kama nikufa ufe, kama nikupona upone, tajirika utakavyotajirika, upate huku na huku, lakini Allah mpe muda wake. Lakini Allah mpe nini? Mpe muda wake, kwa sababu hiyo muda Allah atakuuliza. Na Allah tabarak wa taala anazidi kumwambia Nabiiullah Ibrahim, akamwambia baada ya hapo, wa sa'atun yuhasibu fiha nafsahu, na saa nyingine au muda mwingine ni muda ambao mwanadamu anahesabu makosa yake aliyoyafanya. Kwa sababu unapojichunguza wewe kama mwanadamu kabla ya kulala, unapochukua mto wako kabla ya kulala kufunga macho, unatizama baada ya alfajiri mpaka huu muda naenda kulala, ni makosa gani niliyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni mabaya gani niliyowatendea wanadamu wenzangu? Ni upungufu gani niliofanya katika maisha yangu mimi au katika alaka au mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu yangu, unaona hayo ni mambo ambayo mwanadamu kila siku anajichunguze. Kama kuna mabaya ambayo unayafanya, unarekebisha, unasema kesho ni siku mpya, basi nirekebishe mimi nilifanya vibaya jana, kesho nigeuze, silifanye tena. Kwa sababu gani? Allah anaendelea kumwambia tena, yani subhanallah, yani wasa'atun yatafakkaru fi sun'illah, na mida nyingine ni ile mida ambayo sasa unaikaa na viumbe Allah ameumba. Hapo unaikaa na ndugu zako, familia yako, wajamaa zako, hata minyama. Hivi ni vitu Mwenyezi Mungu aliumba, lazima uvifanye nini? Uvipatie haki yake. Kweli si kweli? Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia la mwisho kabisa, na namshukuru tena kakaangu kuuliza swali hilo. Allah akazungumzia la mwisho nambari 4, akasema wasaatun yakhlu fihi nafsahu lihajatihi fi al-ma'kali wal-mashrabi. Na saa nyingine sasa anatafuta maisha, anatafuta kazi, anatafuta vyakula, anatafuta vinywaji, ndio kazi zetu tunazifanya. Lakini kama Allah Subhanahu wa Ta'ala masuala ya kazi ameweka mwisho kabisa. Mtoto akaniuliza akaniambia, Sheikh, sasa kuna lingine Mwenyezi Mungu amesahau. Kwanza nikamwambia Mwenyezi Mungu hajasahau. Alisemaje? Akasema mbona Mwenyezi Mungu hakutambia sana masuala ya kulala? Sasa akanijibu hapo, Mwenyezi Mungu hakuweka masaa ya kulala. Unafahamu? Kwa nini Mwenyezi Mungu hakuweka saa ya kulala Muislamu? Kwa sababu unapolala kalamu za Mwenyezi Mungu na kalamu za mazuri na mabaya zinafanya zinasimama jandiki. Yaani wewe piga zako usingizi, hiyo ni neema Mwenyezi Mungu amekupatia. Hauandikiwi thawabu wala hauandikiwi dhambi. Ndio maana Allah kuitaja, kwa sababu kwa Allah hiyo haitakiwi. Kama wewe uliishi duniani miaka 50, mbele ya Mwenyezi Mungu utahesabiwa miaka 50? Hapana. Kwa sababu katika miaka 50 uliishi duniani kuna miaka kadhaa ulilala usingizi. Kwa hiyo hiyo siku zinatolewa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kwanza na kabla ya yote mtake Allah dua na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuelekeze, na ukumbuke ya kwamba kazi tunazozifanya na juhudi tunazozifanya hazitokuwa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni hapa duniani. Lakini Allah na maswala atakuuliza mbele yake. Miongoni mwa maswala Allah atakuuliza, Allah alikupatia elimu, elimu yako ulifanyia kazi gani? Allah atakuuliza swali muhimu sana, naamini swali ambalo ndugu yetu ameuliza ni swali kubwa sana. Allah atakuuliza wa an shababika fima afnaitahu wa fima ablaitahu, na ujana wako uliutumia katika nini na ukaumaliza katika nini?
Ujana wako, nguvu ambazo unazo, unapiga distance masafa marefu kwenda sehemu nyingi, unafanya kazi mpaka watu wanapiga double shift, yani usiku na mchana. Allah atakuuliza ujana wako huyo, na Allah atakuuliza tena yani mali yako hiyo, min aina iktasabtahu, ni kiasi gani ulitoa mali hiyo, ni katika njia halali ama njia haramu, na ni vipi ulitumia mali hiyo? Haya maswala Allah atakuuliza. Lakini ndugu yangu, kwa chochote kile Allah atakuwezesha, yani kupatia njia fupi, kama uko katika kazi zako, tafuta ule muda ambao una haki nao na ni haki yako, hata nchi nakupatia, hata haki za kazi za kupatia ule muda, ule muda utumie katika njia ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kama zitakuwa ni dakika 5, basi hizo hizo dakika 5. Bora kama kuna maji usinywe maji, bora kama ni dakika 5 usinywe kula usili, lakini ule chakula ambacho ni chakula cha moyo. Chakula hicho utakachokila au ni maji atakayokunywa, maji ya moyo, yatakupatia nguvu sana ili uweze kufika mbele ya Allah tabaraka wa taala hadi kumeliziwa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usimfanyie Allah subhanahu wa ta'ala ubakhili wa dakika 5. Na Allah katika saa 760 za mwezi mtukufu Ramadhani hajataka umtumie masaa mengi. Chunguza hayo masaa nimezungumzia manne Allah amekupa. Toa saa za usingizi, toa saa za kazi, toa saa za kutumia rafiki yako kuhesabu, toa saa za chakula. Bado una muda mzuri sana, mtegemeezani Allah tabaraka wa taala. Na Allah katwambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, waaminifu mliitwa waaminifu kwa sababu mnatekeleza maamrisho ya Allah katika nyakati mlizowekewa. Na kama itakushinda ndugu yangu Muislamu, kama itakushinda basi usisahau kuinua mikono hali ya kuwa una sifa ya ukamilifu na imani ya ukamilifu, ya kwamba unamwambia ya Allah, e Mwenyezi Mungu, kama kazi hii itakuwa sababu ya mimi kuwa na hasara mbele yako, basi ninakuomba e Mwenyezi Mungu nibadilishie kazi. Hii dua sijui kama wengi watu waiomba, kwa sababu kazi unayo Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa nayo, kweli si kweli? Kwa hiyo unaomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, kama kazi hii na mazingira haya na haya ambayo ninayaona kama ndio hivi mpaka kufa kwangu au mpaka siku nitaacha kazi, basi ya Allah ninakuomba kwa ukarimu wako, kama ulivyonijalia kupata kazi hii, nakuomba unijalie kazi nyingine ambayo itakuwa ni kheri kwangu mimi kuweza kutekeleza ibada yako, ili kesho kutwa nitakapoaga dunia nife ninajua ya kwamba alhamdulillah amaltu ma alayya, nilitekeleza na ambayo nilikuwa napaswa kutengeneza, na hiyo itakuwa ni karam. Na Allah hapa ataona kama mja wangu kweli tayari amepiga tambo, na mizani amepiga tambo kwake Allah, basi Allah huwa anapiga tambo mbili. Ukienda kwa Allah unatambaa, Allah anapiga kwako unatembea. Ukienda kwa Allah umepiga tambo moja, Allah anakuja kwako na tambo mbili tatu. Na ukienda kwa Allah unakimbia, Allah anakuja kwako na spidi ya high speed. Mwenyezi Mungu anatupenda. Kwa hiyo tumtegemee Allah tabaraka wa taala. Naam Sheikh Omar. Naam Sheikh Omar.
Naam Sheikh, barakallahu fik, tunashukuru kabisa kwa swali hili.
Naam. Iyyakum inshallah. Barakallah. Naam.
Na msijua aliyeuliza ndugu yetu aliyeuliza amejibiwa.
Ndio, ewa, kwa kweli nashukuru sana, Mungu akujaze kila la khair.
Sheikh wangu tufikie sote inshallah. Barakallahu fik.
Amin.
Naam, inshallah, barakallahu fik.
Naam.
Naam, kama kawaida ni kwamba ikiwa kama unataka kuuliza swali unaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yako, kisha simu itakuwa imetoka kwenye mute ili upate kusikika unapouliza swali lako kwa Sheikh. Karibuni, yoyote ambaye ana swali tumie uslubu huu kuuliza swali inshallah.
Naam Sheikh Omar.
Naam Sheikh Hussein.
Naam, basi acha tushike kwa leo, kwa siku ya leo inshallah na hayo.
Naam.
Huenda inshallah katika darasa litakalokuja huenda tukapata baadhi ya ndugu wa kuuliza masuala mengine zaidi. Na nilikuwa nataka kuuliza kabla tujaachana inshallah, halaka ya saa 2 bado inaendelea sio?
Halaka saa 2 kwa mwezi wa Ramadhani haitokuwepo. Kuna uwezekano ambayo inaweza kufunguliwa baada ya Ramadhani, kwa safiri mwezi wa Ramadhani haitakuwepo.
Okay, sawa sawa. Baada ya Ramadhani.
Naam.
Okay, sawa basi, amna tabu inshallah, kheri zote tu. Maanake nilikuwa ninajifikiria sisi katika njia nyingine tunaweza kuwa na yani kianza mfano saa 12 hadi saa 1:30, hiyo inaweza kuwa inatosha inshallah. Alafu Allah atuwezeshe inshallah kwa sababu yani ziadat na idafat tunaweza tukaenda hadi saa 2 kama utakuwa umepatia jinsi inshallah.
Inshallah hamna tatizo kabisa.
Naam, nashukuru sana. Kwa hiyo basi tunamwomba Allah tabaraka wa taala aweze kuturahisishia katika siku ambazo ziko mbele insha Allah, na kila mmoja kati yetu kwa kweli ajitahidi na atie bidii na juhudi za kuweza kutekeleza mwezi mtukufu Ramadhani.
Haya.
Na ndugu yangu Muislamu, umwombe Allah subhanahu wa ta'ala akubadili na akupe nguvu ambazo ni nguvu kutoka kwake Jalla fi'ala, ambazo zitakazokujalia wewe kuweza kufunga mwezi mtukufu Ramadhani katika njia ambayo tofauti kabisa labda na miaka iliyopita. Hilo tumuomba Allah tabarak wa taala atujaze imani na atujaze nguvu na atupatie njia zote ziwezekanazo insha Allah tuweze kutekeleza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika njia ya kumridhisha, na matatizo misukosuko ya aina yoyote ya kupoteza muda au kuwa na mazungumzo yasiyo na faida, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe nayo. Na Allah tunamuomba tabaraka wa taala atubarikie mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani huko njiani, na abarikie pia familia zetu, na awarahisishie wale ambao pia wanajiandaa kufunga hali ya kuwa yani uchumi wao na hali zao za kihali na mali sio nzuri. Tunamuomba Allah kwa kweli awarahisishie. Na ninatuma kabisa wito Sheikh wangu Umar, kama ninaamini halaka hii huwa inatenda mambo ya kheri katika kuweza kuwashughulikia Waislamu katika njia ya iftari. Namuomba Allah pia kadhalika aweze kuwarahisishieni na nyinyi katika jambo hilo mlitende, na insha Allah mlitende zaidi ya vitu mlivyolitenda mwakani, na iwe ni kheri kwetu sote wasikilizaji na wasemaji insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran kweli, jazakumullahu khair, tunashukuru na pia tunashukuru ndugu zetu wasikilizaji kwa usikilizaji mwema. Allah kulipeni kila la kheri inshallah.
Naam. Allahumma amin.
Kwa majaliwa hadi wiki ijayo tena.
Allahumma amin. Allahumma.